Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salum Abdallah ama Try Again amewapa mwezi mmoja na nusu mastaa wao kutumia kipindi hicho kujihakikishia nafasi ya kubaki kikosini hapo. Hayo yamezungumzwa Novemba 14 ya mwaka 2023 wakati akihojiwa na Azam TV akizungumzia juu ya mpango wao wa usajili wakati wa dirisha dogo linalotarajia kufunguliwa Disemba mwaka huu, ambapo amekiri kwamba wataachana na wachezaji wote ambao wameshindwa kuipambania timu hiyo. Tuna mwezi mmoja na nusu kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa na ni muda wa wachezaji kupambania nafasi hiyo, kujihakikishia nafasi ya kubaki, kwani hakutakuwa na sababu ya kubaki na wakaa benchi ambao wanalipwa pesa nzuri na hawaipambanii timu. Wakati tunapambana na matokeo mazuri uwanjani, tunatakiwa kuwa na wachezaji wapambanaji kama Kibu Dennis ambaye kwa sasa amekuwa muhimu kikosini, akitoka tu unaona timu inayumba. Amesema hivyo Try Again. Pia Try Again amesema kwamba wanataka kusajili wachezaji watakaoitumikia timu hiyo kulingana na fedha wanazopata na sio kukaa na wachezaji ambao wanalipwa fedha nyingi na hawachezi. Kwa kuwa bado hatuna kocha, hatuwezi kusajili. Tunamwachia kocha nafasi hiyo kusajili wachezaji ambao wataingia kwenye mfumo wake moja kwa moja, kwani tumekutana na changamoto hiyo. Kuna wachezaji wengi wamejikuta wanaishia bench licha ya vipaji vyao. Amesema hivyo Try Again.